Fungua Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Tuanze hapo tumuone Abrahamu, Mungu alimwambia nini?
Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana akamwambia Abrahamu,
toka wewe katika nchi yako
sikiza pointi, toka we katika nini? Endelea.
na jamaa zako na nyumba ya baba yako.
Ehe. Muona namba 2, toka kwenye nyumba ya nani? Mungu anataka kumtumia Abrahamu. Abrahamu akapata neema. Swali la kujiuliza, kwa nini Mungu akumtumia Abrahamu hivyo hadi amwambie toka kwenye nyumba ya baba yako, toka kwenye nchi, toka kwenye nyumba ya baba yako, nami nitakufanya kuwa taifa kubwa. Toka. Maana atakuwa akubali kwanza. Maana mtu alifungwa sehemu na Abrahamu alikuwa na uwezo wa aina yoyote. Wangapi wanafahamu baba yake na nini Abrahamu ni nani? Baba yake na Abrahamu ni mzee Tera. Tera alikuwa ni mkuu wa matoashi. Maana alikuwa anaabudu miungu mingine. Nimesoma Mwanzo hadi Ufunuo, tumuone mzee Tera alipojenga madhabahu. Bado tunamuona Mungu anamwambia huyu jamaa mwanae Abrahamu, toka kwenye nyumba ya baba yako, maana toka kwenye madhabahu ya baba yako. Mwambie mwenzako toka. Mwambie toka. Mwambie toka kwenye nyumba ya baba yako. Pia 13 Mwanzo mstari wa kwanza hadi wa pili, soma. Uone baada ya kutoka Abrahamu, Mungu alitimiza ahadi ambayo amemwambia. Maana alimwambia ukitoka na kufanyia 1 2 3. Soma.
Mstari wa pili.
Ehe.
Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana
Baada ya kutoka kwenye nyumba, kwenye madhabahu, naye Abrahamu akawa nini? Sio tajiri kidogo, tajiri.
sana.
Maana hapo ulipo ni tajiri sana, bali madhabahu imekushikilia, sio tajiri sana. Unatumia nguvu kwenye uchumi lakini upati, yaani unatumia nguvu nyingi lakini unachokipata ni kidogo. Kumbe madhabahu inatafuna, hawezekani kuchomoka. Huyu ndugu alikuwa tajiri sana na nini?
Alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
Vitu vitatu. Utajiri wa Mungu, cha kwanza mifugo, cha pili fedha, cha tatu dhahabu. Uliza mwenzako unazo? Uliza tena unazo? Mwombe tena, au umekuja duniani kuzurura? Bwana Yesu asifiwe. Lakini amekuwa hivyo na Mungu ametimiza, ni baada yeye Abrahamu kutoka kwenye nyumba ya baba yake, kwenye nchi. Akamwambia nitakwambia nchi, maelekezo utakaoiendea nitakubariki. Atakubariki wewe utafanya nini? Nitambariki. Ndio baraka ya Ibrahim huyo, amone huyo Abraham. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mweza mwenzako, madhabahu bado unayo ya kwenu hauna? Kama mwambie kama hauna, mbona maisha yako hatuelewi? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Usitie huruma hapa. Neno la Mungu, madhabahu, yani kila mmoja ana nguvu yake. Rafiki yangu mmoja alikuwa ni kijana mdogo miaka 38, Mnyakyusa wa watu yule. Walimuua. Nini? Alichaguliwa kama mtu mkubwa sana kwenye benki kubwa hapa Tanzania, kubwa sana. Alikuwa analipwa mshahara mkubwa sana. Wazee wakakaa, kijana mdogo kama huyu atuongoze sisi wazee. Wakamsafiria wakapanda ndege. Unajua hapa Tanzania kuna uchawi, kuna mkoa, kila mkoa una uchawi wake. Mkoa wa Tanga una uchawi wake. Mkoa wa Sumbawanga, wa Sumbawanga mpo. Haleluya. Kote huko ukiniambia uchawi wa Tanga na ujua, uchawi wa Sumbawanga na ujua, ukienda Ruvuma, ukienda Tabora, kote huko najua huu uchawi. Uchawi wa biashara na kazi nyingi, huu watu wanaenda Tanga. Tanga ndio uchawi wa kuvuruga biashara za watu na kazi za watu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Alipanda, wakaangalia ulimwengu wa roho, huyu kijana ana nguvu gani ambayo inamlinda? Wakaja kuangalia, hamna kitu. Kobola moja, kansa yako, amekufa wiki hii, kiti amekalia mwezi mmoja. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna vitu viwili unapookoka. Namba 1, unaokoka. Namba 2, shughulika na madhabahu za kwenu.